Yaani sijui kwa nini haya magari hayaji jamani, tumesubiri saa zima. Yaani amekuwa kero siku hizi, mtu unakaa stendi mpaka unachoka. Sasa tutafanyaje shogangu zaidi ya kusubiri tu? Ukizingatia pikipiki hapa hela ni kubwa shogangu, na si hatuna, inabidi tu tusubiri tu, wavumilivu. Kusema kutembea haiwezekani, tutafika lini? Kesho? Tuvumilie tu, labda litakuja muda sio mrefu. Yaani akili zangu zote zipo kwa mume wangu, atakuwa ashanimisi sana, nimekaa muda mrefu huku. Yaani kanimisi na vile anavyonipenda, basi we ananisubiri kwa hamu. Migari nayo ndio hivi inatuchelewesha. Sijui leo nitakuta kaniandalia nini, kwa sababu yule mwanaume kwa mahaba ni hatari. Yaani mwendo wa kuku kuku, mipilao, minini hadi la yani. Yaani kiukweli yule mwanaume namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni wachache sana wanaweza akakupenda kwa dhati kama yeye na akakuhudumia kama anavyonihudumia. Kweli kupendwa la shoga yangu. Kwa hiyo unataka kuniambia ukifika nyumbani tu unakuta kila kitu kimeandaliwa, mtoto unakula tu. Hey, una bahati ndugu yangu. Huyo wangu nitamkuta amekaa hapo miguu juu ananisubiria nikaanze na moja. We, anipikie, sijui anifanyie nini. Anaumwa. Wewe utakuwa una bahati ndugu yangu. Usiniambie unapikiwa. Kwanza pole shoga yangu. Kwa hiyo ukifika nyumbani unaenda kwanza moja. Hiyo kweli hatari. Mimi nikifika nakuta tu kila kitu kimeandaliwa. Mtoto nikifika pale ni kuoga, hadi maji ananiwekea, maji ya moto, nikifika naoga na kula, basi tunapumzika. Lakini sio kwamba ndo siku zote shoga yangu. Kama nipo nyumbani mi nafanya shughuli zangu, nachukua nafasi yangu, lakini kama hivi nimetoka, anajua wife akirudi atakuwa amechoka. Aka ananiandalia kila kitu, nikienda nakula napumzika. Na kuonea huruma wewe unayeniambia unaenda kwanza moja, pole. Kumbe kuna watu wanapata raha sana kwenye ndoa zao. Hapa lazima nifanye kitu. Mbona upo kimya shogangu, unawaza nini? Usiwe na mawazo. Sema wanaume wengine ndivyo walivyo, hawezi kukuandalia chochote. Usijali, si wa kwako tu, wapo wengi. Kama wangu ni wachache, ambaye anaweza akakuandalia, akakuhudumia, hapo anajali mke kachoka, ni wachache sana. Kwa hiyo usiwaze shoga yangu, usiwaze. Huyu lazima nimnyooshe. Yaani ananisimulia mambo mazuri hivyo kuhusu mume wake, wakati mimi na hasu sana kwenye ndoa yangu. Nitahakikisha nami nampata huyo huyo mume wake. Nimpate kwanza niwe mchepuko wake, nadhani na mimi nitafaidi huko huko. Lazima nikunyooshe, uache umbea. Na alikwambia vitu kama hivyo vinasimuliwa. Lazima tupite naye. Basi wewe una bahati sana shoga yangu, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nishamshukuru Mwenyezi Mungu kitambo shoga yangu, na naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni tunu kutoka kwa Mungu. Si unaona kama hivi wewe unaniambia unaenda kuanza moja, maanake wapo wengine wanateseka. Mimi kwa rahisi kweli niache kumshukuru Mungu? Nitakuwa mchoyo wa fadhila shoga yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kila kukicha, kila leo namwambia Mungu asante we kwa kunipa mume bora huyu anayenitunza, kunilea na kunijali. Lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu shoga yangu. Lakini hata wewe usichoke kuomba. Muombe wa kwako naye atabadilika siku moja, utashangaa tu naye anabadilika na kuwa kama wangu. Kwa hiyo uombe sana, muombe sana Mungu. Omba sana wewe, kwa sababu tayari umeshakaribisha shetani kwenye ndoa yako, na nitahakikisha unaonekana wala kabisa kwenye hiyo ndoa yako. Si unajidai unajua kusimulia mambo ya ndani, mambo ya chumbani, unajidai unasimulia. Cha moto utakiona. Tuachane na hayo ndugu yangu, tuendelee kusubiria basi. Nadhani ndo lile linakuja.